2025, ikiwa ni kwa ajili ya kulisikia neno lenye baraka na fanaka tele lililo tayari ndani ya mhubiri wake Franco Mwamuye. Yote haya yakikujia moja kwa moja kutoka kanisa la Kipentekoste la Miracle Revival Fellowship katika gatuzi la Kilifi, mkabala kituo cha polisi cha Mariakani, barabara kuu ya Mombasa kuelekea jijini Nairobi. Ubarikiwe mpendwa kwa kushiriki pia kujiunga nasi katika ibada hii ya watoto. Jina langu ni Alice Alasi na karibu katika ibada.
Praise the Lord, beloved. Being a wonderful day that the Lord has granted us of 21st September, the year 2025, particularly for hearing the word that is aimed for true blessing and success that is kept ready in his preacher, Pastor Franco Mwamuye. All this coming live to you from the headquarters of Miracle Revival Fellowship Pentecostal Church, seated in Kilifi County, opposite Mariakani Police Station, along Mombasa Nairobi Super Highway. Be blessed as you ought to have commitment and also join our Sunday school service. My name is Yasmin Alasi, and welcome to the Sunday Experience.
Ni Jumapili nyingine Mungu wa mwanzilishi ametuwezesha,
Being another Sunday, that the God of the founder has enabled us.
amekwisha kutuajalia,
He has already enabled us.
amekwisha kutuajalia
He has enabled us
kuja pamoja.
to come together.
Amen, haleluya.
Amen. Amen.
Naye alikuwa na lengo na kusudi kwako wewe, maana hukujileta,
He had a name in you. Because you did not brought yourself, you have been brought.
umeletwa na Mungu wa mwanzilishi.
And the God of the founder.
Amen.
Amen.
Ni wewe uwe na kule kuamini akuwa umeletwa na Mungu, yuko na lengo na wewe.
It is for you to have the faith that you have been brought. And the God has a name with you.
Tulia hapo ulipo, tulia hapo ulipo, tulia, neno laja, tulia, neno laja la kukuokoa wewe.
Settle where you are. Settle where you are. Settle, the word is coming. Settle, the word is coming to save you.
Halikuletwa kwa mwingine,
It was not brought to another one.
imeletwa wewe.
It has been brought to you.
Amen.
Amen.
Na Mungu amekuajalia, amekuwezesha.
And God has enabled you. He has enabled you.
Sasa tulia.
Now settle.
Shaka ni la nini? Amen, haleluya.
Where is the doubt? Amen.
Shaka ni la nini?
Where is the doubt?
Tulia, tulia, usikie, maana neno laja.
Settle. Settle and listen. Because the word is coming.
Mhubiri yuko tayari.
The preacher is ready.
Ni wewe utulie, ni wewe umpe masikio yako ili neno likapate kupata nafasi.
It is for you to settle. It is for you to give him your ears.
Amen, haleluya.
Amen. Hallelujah.
Ningeomba tuinamishe vichwa vyetu tukaweze kuomba.
Let's bow down our heads and pray.
Asante Mungu wa mwanzilishi, Mungu wa missionary ndani ya mtumishi wako Ismail Mwazombo Rimba, tunalitukuza jina lako kwa sababu tazama ni asubuhi nyingine Bwana, ni wewe umetuleta, ni wewe umetuajalia kule kukusanyika pamoja Bwana, umetutoa sehemu mbalimbali ukatuleta pamoja ili tukasikie neno lako, ili tukaweze kufunguka pale mahali ambapo tumefinywa, tukaweze kufunguka. Nasi tutafungukaje tusipopewa masikio ya kusikia? Tusipotulia, tuajalie kutulia ili tukasikie, tuajalie kupokea ili tukasikie Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani, fungua mioyo ya ndani, tayarisha kila moyo, kila mmoja, yule ndugu, yule dada uliyemleta Bwana, mwajalie kutulia, mwajalie kusikia, mwajalie kupokea ili akakae salama, maana neno lako liko tayari kwa ajili yao. Neno lako umeliandaa tayari ndani ya mhubiri kwa ajili yao, wakalisikie na wakalipokee. Tazama na kushukuru, maana mhubiri wako tayari umemupa kunena Bwana, umemwandaa, umemwandaa, umemupa neno kwa ajili ya maisha yetu, kwa ajili ya roho zetu. Hivyo basi Mungu wa mwanzilishi, tazama ibada hii na ifungua mikononi mwako, nikiamini uko pamoja nasi, ni kwa jina la Bwana Yesu Kristo Mwokozi wetu.
Amen.
Amen. Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutulie.
Let's settle.
Tulia pale ulipo, maana neno laja.
Settle where you are, because the word is coming.
Amen.
Amen.
Tulia hapo ulipo, usiwe na shaka.
Settle where you are. Don't be doubt.
Amini Mungu aliyekuleta leo atakupa haja ya moyo wako.
Believe in God that brought you today will give you the heart.
Amen. Kwa heshima Pastor Kusukuweze kusimama.
Amen.
Makofi, maana neno linakuja.
Barikiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Asifiwe Mwokozi. Wangapi wana furaha katika asubuhi ya leo? Tumpigie Bwana makofi na kelele za furaha. Asubuhi ya leo naomba nifundishe jambo moja ambalo ni muhimu sana katika ndani ya maisha yetu sisi kama Wakristo. Kuna mtu wa Mungu mmoja ambaye alitokezewa na Mungu. Na Mungu alipomtokezea akamuuliza swali. Lakini alijibu ambavyo wengine wengi hawangejibu hivyo. Hata naona hata mimi nami kama wakati huo ningetokezewa na Mungu alafu nikaulizwa, mimi nami pia singejibu kama yule bwana alivyojibu. Alitokezewa na Mungu alafu akaulizwa, wewe ni mfalme, unataka nikufanyie nini? Lakini yule mfalme alijibu vya ajabu sana. Akasema, mimi nataka unipe hekima na maarifa. Akaulizwa tena, Yaani wewe hutaki utajiri, hutaki vichwa vya maadui zako, hutaki nguvu za kushinda maadui zako. Yeye akasema, mimi Mungu nataka unipe maarifa na hekima. Basi Mungu alipoona ya kwamba ameomba kitu ambacho ni cha kiroho sana na wala si cha kidunia, akamwambia, mimi nami kwa sababu umeniomba vitu ambavyo si wanadamu wa kawaida wangeomba, vile ambavyo wanadamu huvipenda nitakupatia vyote. Utajiri nitakupa, hekima nitakupa, maarifa nitakupa, na zaidi ya yote hakutakuwa na tajiri mfalme kama wewe. Anaitwa Mfalme Sulemani. Sasa mimi katika asubuhi ya leo nataka nifundishe juu ya yale maneno mawili ambayo Sulemani aliyaomba. Yeye aliomba hekima na maarifa. Lakini mimi nataka niwafundishe enyi watoto wadogo jinsi ya kuwa na maarifa. Maarifa ni nini? Maarifa ni kitu ama ni ufahamu fulani ambao unafanya mambo kuwa rahisi. Ukipewa ufahamu huo, mambo yanakuwa rahisi sana. Angalia, sauti yangu mimi ni ndogo sana, ni ndogo sana. Nikifanya hivi, ni wangapi wanasikia huko? Lakini wengine hawasikii. Lakini nikifanya hivi, wangapi wanasikia? Mnasikia vizuri sana. Sauti yangu ni ndogo, haingeweza kusikilizwa vizuri. Lakini angalia, kwa ajili ya maarifa sauti yangu imekuwa kubwa. Ni ufahamu fulani ambao hufanya mambo kuwa rahisi. Naomba tusome kitabu cha Hosea, Hosea 4 mstari wa 6.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Kwa kuwa wewe umeyakataa maarifa, mimi nami nitakukataa wewe. Usiwe kuhani kwangu mimi, kwa kuwa umeisahau sheria ya Mungu wako. Mimi nami nitawasahau watoto wako.
Amen. Haya ni maneno ambayo yalikuwa anaambiwa Hosea juu ya wana wa Israeli ambao wanaonekana walikuwa wamefikia mahali wamekosa maarifa. Biblia inasema katika Hosea ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa. Mgumu, mambo mengi sana tunafundishwa lakini hatuwezi kuyatekeleza. Tunafundishwa mambo mengi sana ya kutufaa sisi watoto wadogo ili kesho tuje tuishi maisha makubwa, maisha ya utajiri, maisha mazuri. Lakini angalia kama Hosea alivyosema ya kwamba watu wangu wanaangamia kwa sababu ya kukosa maarifa, na wengine wanakataa yale maarifa. Alafu mambo yanakuwa magumu kila siku, kila siku mambo yanakuwa magumu kwa sababu ya kukosa maarifa. Sasa katika asubuhi ya leo naomba nizungumzie maarifa kutoka kiwango kimoja hadi kiwango kingine. Wafilipi 4 mstari wa 6.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Paulo anasema katika kitabu cha Wafilipi, anasema msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Aya, sasa nyinyi wengi wenu hapa muko kweli mnaanguka mitihani, school fees ni ngumu, mnalala na njaa, na hali Mungu yuko. Kwa nini? Kwa sababu mmekosa maarifa kujulisha Mungu haja zenu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Lakini ikiwa haja zenu hazijulikani na Mungu, huyo Mungu atakupea vipi kile ambacho unakihitaji na wewe hata humwambii? Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu nyinyi na zijulikane na Mungu. Haya, naomba kwa uaminifu, nani ambaye atajitolea hafanyi vizuri katika masomo yake na anataka katika siku ya leo afanye vizuri? Nyosha mkono. Nyosha mkono alafu uje hapa mbele. Atakayejitolea, ambaye anataka kutoka siku ya leo awe genius katika jina la Yesu, ajitokeze aje hapa. Wewe umewahi kuja mara ngapi?
Sijawahi kuja.
Haya. Wewe umekuja mara ngapi?
Sijawahi kuja.
Wewe umekuja mara ngapi?
Sijawahi kuja.
Na kitabu cha Wafilipi kinasemaje? Hebu tusomee tena.
Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Haya. Tambua haja zetu zijulikane na Mungu, na hawa hawajakuja hata siku moja. Watapitaje? Ni maarifa. Wamekosa maarifa. Maana hawajaja hata siku moja. Naona mnataka kweli mfanye vizuri, lakini haja zenu zijulikane na Mungu. Wanakuja kule kanisani kwa sababu ni wagonjwa. Lakini mtu ambaye ni mzima hawezi kuja pale kanisani kuja kusema hata na kuja ombewa, aombewe nini? Unaona? Amekosa maarifa. Mimi niko hapa ili na represent Mungu. Nyinyi mkiniambia shida zenu, mimi namjulisha Mungu. Haya, nyinyi hamnijulishi. Hiyo ni maarifa kweli? Mmekosa maarifa. Nyinyi mnasema mtu akija pale kanisani, haya anakuja tu kwa sababu ni mgonjwa, anasikia kiuno kinauma ndio. Haya pastor, nimekujanga, haya kiuno anauma. Hapana. Ukija pale kanisani umekuja kuona mhubiri, umekuja kujulisha haja zako kwa Mungu. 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 Jumatatu hamna nafasi mpaka Ijumaa. Lakini Jumamosi, mimi Jumamosi huwa nashinda hapa. Huwa siondoki. Nyinyi mnaanguka mitihani tu, mnaanguka mitihani tu, mnaanguka mtihani, na haja zenu hazijulikani kwa Mungu. Mtapita vipi? Wengine ma school fees yamewashinda. Mwaka nyumbani tu na kunungunika tu na kunungunika. Tumeambiwa na Wafilipi, Paulo anasema tuombe, tushukuru, tusali, lakini la mwisho kabisa haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Ukiwa unaanguka mtihani, unaanguka mtihani na unataka upite, njoo. Ukija ukifika hapa, sema mimi naanguka mtihani, nataka niombewe tu niende nikapite mtihani wangu. Kwisha, umejulisha haja yako kwa Mungu. Utapita katika jina la Yesu. Utapita. Kwa hivyo nyinyi mnataka muwe mabright, eh? Mnataka muwe mabright. Haya, njoo hapa. Haya, pokea ubright katika jina la Yesu. Come. Pokea ubright katika jina la Yesu. Come. Pokea ubright katika jina la Yesu. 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 Pokea ubright we. Pokea ubright katika jina la Yesu. Pokea ubright katika jina la Yesu. Kwa hivyo naomba kutoka siku ya leo, pokeeni neno la maarifa. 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 Haja zenu na zijulikane na Mungu.
Msijiangukie angukie mitihani huko mnalala na njaa, njooni mje mseme. Hakuna kuwa baba hana kazi, mama hana kazi, mnalala na njaa tu. Ni kukosa maarifa. Haja zenu na zijulikane na Mungu. Kama mnataka msilale na njaa, njooni. Kuna msichana mmoja huwa anampenda sana, yeye kazi yake huwa anajulisha haja zake na Mungu. Kila wakati anakuja anasema, dadi mimi, dadi ni mlevi. Pastor muombee dadi aokoke. Muombee dadi aokoke. Juzi akaja mwenyewe akasema, pastor mimi hata sijui nifanyeje ulevi uishi. Unaona? Haja zenu na zijulikane na Mungu. Siku nyingine akaja akasema, pastor naomba uombee wazazi wangu, wanapigana kila siku. Ni ngumi tu kidogo, jinga pumbavu, gosho, gosho, gosho. Pastor si waombee angalau wasipigane tena. Nikasema funga macho. Katika jina la Yesu, mashetani ambao mnafanya wazazi wa mtoto huyu kupigana, tokeni katika jina la Yesu. Hiyo ndio inaitwa maarifa. Si wewe ndio kasimame watu wanapigana wazazi wako kasimame pale katikati. Hapana, si maarifa. Maarifa unakuja unajulisha haja zako kwa Mungu. Alafu wale mashetani wale ambao wanasababisha vita kati ya baba na mama yanakemewa na Yesu, tokeni hapa. Wanapewa maarifa ya kupatana na kupendana, kunakuwa na amani na mwisho wake wanabarikiwa. Haya, nyinyi si wagonjwa, lakini muwagonjwa kwa masomo. Hamuji hapa kuja kusema sisi tunataka tupite mitihani. Nyinyi mwaona mkija mfika pale kanisani, basi naenda kumwambia nini huyo pastor? Umekosa maarifa. Yaani wewe huna la kumwambia pastor. Nyumbani mnalala na njaa, baba hana kazi, nyinyi wenyewe mmemaliza form 4, hakuna kazi na mmekaa tu. Mmekosa maarifa. Leo ni siku ya kupokea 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 maarifa. Pokea maarifa katika jina la Yesu. Umeshindwa na bangi, umeshindwa na ulevi, na wewe ni waangalia tu. Utashindwa, mambo yatakuwa magumu kwa sababu huna maarifa. Chochote ambacho kinakuwa kigumu kwako ni kwamba umekosa maarifa. Lakini ukiwa na maarifa, kila kitu kinakuwa easy, kinakuwa easy, kinakuwa rahisi, kinakuwa rahisi, kinakuwa rahisi. Maana Yesu anakifanya kuwa rahisi. Yesu anatupa nguvu. Yesu anatupa nguvu. Yesu anatupa nguvu. Pokea maarifa leo. Pokea maarifa leo. Pokea maarifa leo. Pokea maarifa leo. Katika wanafunzi wengi ambao mimi nimesikia wanakuja, nimepata huyo mmoja ambaye anakuja sana kila wakati kuuliza wazazi wake wamekosana, anasema kuna umasikini, anasema. Na Mungu amefanya kazi sana, babake amebarikiwa, kila siku anabarikiwa tu, anapata maoda makubwa makubwa, maoda makubwa makubwa, wanajenga tu, wanajenga tu, wanajenga tu, wanajenga tu, wanajenga tu, kwa sababu ya huyo msichana, huyo msichana huyo. Mungu ambariki, ampe kazi kubwa huyo. Wangapi wanataka maarifa leo? Pokea maarifa katika jina la Yesu. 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 Nina represent God.
Kwa hivyo ukija kunijulisha mimi nami namjulisha Mungu moja kwa moja. Haja zako zinajulikana na Mungu. Because I represent God on earth. So unaona cheo kikubwa sana. Lakini sasa nyinyi mnamdharau. Unaona, sasa niende nikamwambie pastor kwamba twalala na njaa, aibu gani? Hapana, ukija ukinijulisha mnalala na njaa, umejulisha Mungu. Umemjulisha nani? Makofi na nduru kwa Yesu. Ikiwa hujui njia ya wewe kuweza kupata baraka, come. Takuja kupatia maarifa ili ubarikiwe katika jina la Yesu. Haya, naomba tusimame. Nataka kamuulize Bwana katika asubuhi ya leo ya kwamba kila mmoja wetu apewe neno la maarifa. Kila mmoja azingatie maarifa. Maarifa yako katika sehemu nyingi nyingi, lakini katika siku ya leo Bwana amwage neno la maarifa katikati yetu. Usijisumbue katika kila neno, bali kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu zijulikane na Mungu. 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 Mungu tuwajalie. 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 Kuyatenda mapenzi yako. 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 Mungu tuwajalie. Mungu tuwajalie. Mungu tuwajalie. Mungu tuwajalie. Mungu tuwajalie. Kuyatenda mapenzi yako. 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 Makofi na vigelegele kwa Yesu. Funga macho hapo ulipo na useme, Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi ya leo. Umenikusanya ili unipe maarifa, maana umeona jinsi mambo yalivyo magumu ndani ya maisha yangu, yamekuwa mazito na siyawezi, sijui nipite na wapi. Masomo yamekuwa magumu, najaribu kila njia lakini imeshindikana, lakini kumbe nimekosa maarifa. Niajalie katika asubuhi ya leo neno la maarifa kila wakati Nijulishe haja zangu kwako. Ewe Bwana nisaidie. Ewe Bwana nisaidie. Nashukuru mwana wa Mungu li hai, nikiamini Bwana utanisaidia, utanitia nguvu ili kila wakati nitimize neno la maarifa. Nimemkataa shetani ambaye amedanganya siku nyingi nisitumie neno la maarifa. Namkataa pamoja na kazi zake. Asante Yesu kwa kunipa nguvu na kunipa maarifa. Asante kutenda, asante kutimiliza. Ni katika jina lako Yesu Kristo uliye Bwana na mkombozi wangu. Baba yetu uliye mbinguni, amen, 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 amen. Hivyo basi naomba tuweze kufunga mkutano wetu kwa maombi.
Funge macho na tuamini. Asante Mungu Baba, asante Mungu Mwana kwa kutuajalia hii siku ya leo. Bwana asante kwa kumpa mtumishi wetu maarifa ili akaweze kutufundisha neno hili la leo. Bwana naomba kutusaidie, utupe uwezo wa kufanya kutaka maarifa katika maisha yetu Bwana. Asante Bwana kwa kutuajalia hii siku ya leo. Bwana asante kutenda na kutimiza ni ahadi yako. Amen.
Amen. Mungu amesikia na Mungu amepokea. Bwana wabariki.